Katika mji mdogo wa Bomani, Mika alikuwa kijana mtanashati, mwenye tabasamu la kuvutia na roho ya upendo kwa kila mtu. Jina lake lilijulikana kwa sababu ya mgahawa wake maarufu. Kila asubuhi, harufu ya chai ya tangawizi na maandazi ya moto ilienea hewani, ikiwavutia wateja wengi waliomiminika kutoka kila pembe ya mji. Chakula chake kilikuwa kitamu, huduma yake ilikuwa ya haraka, na kila mtu aliyefika alihisi kuwa mgeni wa heshima. Kwa upande mwingine, jirani yake, Mama Kado, hakuwa na bahati kama hiyo. Mgahawa wake ambao ulikuwepo kwa miaka mingi kabla hata Mika hajaanza biashara, ulianza kupoteza wateja. Watu walipita mbele ya mgahawa wake bila hata kugeuka, wakienda moja kwa moja kwenye mgahawa wa Mika. Biashara yake ilizidi kudorora kila siku na wivu ukamjaa moyoni. Aliwaza na kuwazua, akijiuliza ni nini hasa Mika alikuwa akifanya ambacho yeye hakufanya. Hatimaye aliamua kuchukua hatua. Alimpigia simu mpwa wake Eliza, msichana mwerevu na mtafiti wa masuala ya biashara kutoka jijini. Alipofika, Mama Kado hakupoteza muda. Alimweleza jinsi biashara yake ilivyoporomoka na jinsi mgahawa wa Mika ulivyostawi kana kwamba alikuwa anatumia uchawi. Mgahawa wake uliokuwa katikati ya mji wa Bomani ulikuwa kivutio kwa watu wa kila rika. Kila siku kulikuwa na msururu wa wateja waliokuwa tayari kusubiri kwa muda mrefu ili mradi wapate chakula chake. Lakini cha kushangaza, Mika hakuwa mpishi. Hakuwahi kushika mwiko wala kusimamia kupika chakula kuanzia mwanzo hadi mwisho. Aliwaajiri wapishi mahiri wanaojua kazi yao kwa umahiri wa hali ya juu, lakini alisimamia jambo moja kuu: hakuruhusu chakula chochote kuuzwa hadi yeye mwenyewe awe amefika. Ilikuwa ni amri isiyopingika na wafanyakazi wake wote walitii bila kusita. Kila asubuhi walifika mgahawani mapema na kuandaa kila kitu, lakini hawakuthubutu hata kuanza kuuza hadi Mika mwenyewe atokee. Kila siku Mika alipowasili mgahawani, wafanyakazi walitoka nje na kupanga msitari kwa utulivu, wakiwa na heshima ya hali ya juu kana kwamba wako mbele ya mtawala wao. Hakuna aliyeelewa kwa nini walifanya hivyo, lakini ilionekana kuwa sehemu ya utaratibu wa kazi. Ndani ya jiko, Mika alikuwa na desturi moja maalum. Alifungua kila chungu kilichoandaliwa, kisha akatoa chupa ndogo yenye kimiminika cheupe, mithili ya maziwa mtindi, na kumwaga matone kadhaa ndani ya kila chungu. Hakuna aliyewahi kuuliza kile kimiminika kilikuwa nini. Hakuna aliyewahi kuona Mika akikiongeza. Ilikuwa ni siri yake. Mara tu alipomaliza, alifunga kila chungu, akatoka nje na kuwapungia mkono wafanyakazi wake, ishara kwamba wanaweza kuendelea na kazi. Biashara ingeendelea kama kawaida na chakula kingeisha kwa muda mfupi tu. Watu walionekana kupenda chakula hicho kuliko chochote walichowahi kula. Hakukuwa na siku ambayo chakula kingebaki. Baada ya kumaliza kazi yake, Mika alikuwa na desturi nyingine. Aliingia kwenye gari lake jeupe la kifahari na kurudi nyumbani kwake. Nyumba yake ilikuwa kubwa, yenye mandhari ya kuvutia, milango ya kisasa na bustani iliyosheheni maua yenye harufu nzuri. Ndani ya nyumba hiyo aliishi na wake zake watatu, Mwanaidi, Faiza na Tumsifu. Wake zake walimpenda Mika kupita maelezo. Walimwona kama mume wa kipekee, mwenye hekima na busara. Licha ya kwamba wote walipenda sana mapishi na walitamani kusaidia katika mgahawa wake, Mika aliwakataza kabisa kwenda huko. Ilikuwa ni marufuku isiyovunjika. Hakutoa sababu yoyote na wake zake walimtii. Muda ulipita, wakazoea hali hiyo. Licha ya marufuku hiyo, maisha yao yalikuwa ya furaha.
Mika alikuwa mume wa kuwajali, hakuwahi kuwanyima kitu chochote. Walipata mavazi mazuri, vyakula vya gharama na kila kitu walichotamani. Lakini jambo moja lilihusiana naye ambalo walishindwa kuelewa, kwa nini hakuruhusu hata mmoja wao kugusa mgahawa wake. Siri ya Mika ilibaki kuwa kitendawili hadi siku moja jambo lisilotarajiwa lilipotokea. Mwanaidi alikuwa mwanamke wa subira, mwenye akili na upendo wa dhati kwa mume wake. Alikuwa mke wa kwanza wa Mika, mwanamke aliyeshuhudia safari yake yote ya maisha tangu walipokuwa maskini, wakiishi kwa kutegemea riziki ya kawaida. Aliamini kuwa ndoa yao ilikuwa na nguvu ya pekee, lakini kadri muda ulivyopita, maswali yalizidi kuzalika kichwani mwake, maswali ambayo hayakuwa na majibu. Kitu kimoja kilimuumiza zaidi kuliko vyote, kwa nini Mika hakuruhusu wake zake, hata yeye, kwenda katika mgahawa wake? Walipokuwa wakianza maisha yao, walifanya kila kitu pamoja. Waliota ndoto za maisha bora, walisaidiana, walikumbatia matatizo yao kwa pamoja. Lakini sasa Mika alikuwa mtu tofauti. Alikuwa na siri. Aliweza kuvumilia mambo mengi, lakini hili la kutoruhusiwa mgahawani lilikuwa gumu kwake kulikubali. Alijiuliza, je, hata yeye aliyekuwa naye katika shida na dhiki hastahili kujua kinachoendelea? Alitamani kuuliza, lakini kila alipomuuliza Mika, jibu lilikuwa lile lile: mgahawa si mahali pa wake zake. Kila usiku Mwanaidi alilala akitafakari, akihisi huzuni ikimnyemelea taratibu. Akakumbuka maisha yao ya zamani. Walikuwa na mtoto mmoja mdogo, nuru ya macho yao, faraja ya ndoa yao. Mtoto ambaye waliwekeza kila kitu kwake. Lakini ghafla ugonjwa ulitokea na kumchukua. Mika na Mwanaidi walifanya kila waliloweza, walipigana kuhakikisha mtoto wao anapona. Walitumia kila senti walioipata, walikopa, walijinyima, lakini bado haikutosha. Mtoto wao alikufa mikononi mwao na maisha yao yakabadilika milele. Mika hakuwa mtu yule yule baada ya msiba huo. Alilia, lakini kilio chake hakikuwa cha kawaida. Ilikuwa kilio cha mtu aliyekuwa amepoteza sehemu ya nafsi yake. Kisha siku moja, bila taarifa, Mika aliondoka. Alisema anakwenda kijijini kwao, lakini hakueleza zaidi. Akaacha nyumba ikiwa tupu, akaacha Mwanaidi akiwa mpweke, akihisi dunia yake imevunjika vipande vipande. Mika alikaa kijijini kwao kwa miezi mitatu. Aliporudi hakuwa yule yule. Hakuzungumzia alichokifanya huko, hakuzungumzia huzuni yake, wala hakuzungumzia kuhusu mtoto wao tena. Alikuwa mtu mpya, mtu aliyekuwa na ndoto mpya. Alianza biashara ya mgahawa na cha kushangaza ikafanikiwa haraka. Watu walimiminika kwa wingi na jina lake likawa maarufu Bomani. Lakini kilichoshangaza zaidi ni kwamba Mika, yule aliyeteseka pamoja na Mwanaidi, yule aliyelia usiku mmoja na kukosa usingizi kwa huzuni, sasa alikuwa na wake wengine wawili, Faiza na Tumsifu. Alisema ni uamuzi wa maisha, lakini Mwanaidi alijua ndani kabisa kuwa kulikuwa na kitu kingine. Hata hivyo, kati ya mambo yote yaliyomuumiza, hakuna lililomsumbua zaidi ya chumba kile. Nyumbani kwao kulikuwa na chumba kimoja ambacho hakikuguswa na mtu yeyote. Hakikuingiliwa, hakikusafishwa na hata wake zake wengine walijua kuwa chumba hicho kilikuwa marufuku kwao. Mika alikuwa mkali sana kuhusu hilo. Mara nyingi aliwakumbusha wasikifikirie hata kwa sekunde moja. Mwanaidi alijiuliza, kuna nini ndani ya chumba hicho? Ni kwa nini Mika alikuwa mkali sana kuhusu chumba hicho? Ilikuwa siri kubwa. Usiku mmoja, usingizi ulimkataa kabisa.
Akatoka kitandani akaelekea sebuleni. Moyo wake ulikuwa na mzigo mzito wa mashaka. Alitembea taratibu kuelekea chumbani pale. Akasimama mbele ya mlango wake. Akaweka mkono wake juu ya kitasa cha mlango, moyo wake ukidunda kwa hofu na msisimko kwa wakati mmoja. Je, afungue? Je, atastahimili siri atakayoiona? Alihofia mume wake ataamka na kumkuta, hivyo alijifanya kupiga kelele na kusema kuna moto mkubwa unawaka sehemu. Mika aliposikia kelele za moto aliamka haraka sana na kutoka chumbani ili akasaidia kuzima moto. Na hapo ndo Mwanaidi alipata nafasi ya kuingia katika kile chumba cha siri. Alipoingia chumbani alikiona chumba kikiwa kawaida tu na hakukuwa na kitu chochote cha kutisha. Alipoona ukimya aligeuka ili aondoke zake, lakini aliganda sehemu moja baada ya kuona meza kubwa ikiwa imejaa chupa ndogo ndogo zilizojaa kimiminika cheupe. Alisogea taratibu kwa lengo la kujua kuna nini ndani ya hizo chupa. Mwanaidi alihisi jasho likimtoka, mwili wake ukitetemeka kwa hofu. Hakutarajia kukuta kitu cha ajabu kiasi kile ndani ya chumba cha siri cha Mika. Meza kubwa ilikuwa imejaa chupa ndogo zilizojaa kimiminika cheupe. Macho yake yalitua kwenye chupa moja, akasogea kwa tahadhari, moyo wake ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Aliinua chupa moja kwa mikono yake yenye woga, akaizungusha huku akiangalia kwa makini. Ndani yake kulikuwa na kimiminika kizito cheupe na harufu yake ilimletea wasiwasi. Hofu ilimzidi, akajikuta akifungua chupa taratibu, pua yake ikiwa karibu na mdomo wa chupa ile. Alipohisi harufu ile kwa ukaribu, mwili wake uliishiwa nguvu. Akatetemeka kwa mshangao, macho yakimtoka pima. Alijua harufu hii. Ilikuwa harufu ya shahawa. Alihisi kama amezimia akiwa macho. Mikono yake ililegea, chupa ikataka kumdondoka lakini aliishika haraka. Aliganda pale akijaribu kuelewa maana ya kile alichokiona. Shahawa za Mika zilikuwa zimehifadhiwa kwenye chupa nyingi. Ilikuwa dhahiri kuwa Mika alikuwa akikusanya shahawa zake kwa muda mrefu. Alirudi nyuma kwa hofu akishindwa kuelewa. Kwa nini Mika alikuwa akihifadhi shahawa zake? Ilimaanisha nini? Alipowaza zaidi, akili yake ilianza kuunganisha matukio ya nyuma. Kwa muda mrefu, yeye na wake wengine wa Mika hawakuwahi kushika ujauzito. Wote walikuwa na afya njema, lakini hakuna aliyewahi kupata mimba hata mara moja. Hili lilimjia ghafla kama radi. Alihisi kizunguzungu, akashikilia ukuta asije kuanguka. Ina maana Mika alikuwa akizuia wake zake kushika mimba? Au kuna jambo jingine la kutisha zaidi? Je, alikuwa akifanya nini na shahawa hizi? Miguu yake ilihisi kuwa mizito kama vyuma, lakini alijilazimisha kutoka pale haraka. Alifungua mlango polepole na kuchungulia nje. Ukimya ulikuwa umetawala. Hakukuwa na dalili zozote za hatari. Mika alikuwa ameondoka mbio kwenda nje kuangalia moto wa uongo aliouanzisha. Mwanaidi alitoka nje ya chumba kile na kulifunga haraka. Moyo wake bado ulikuwa unadunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Hakutaka hata kugeuka kuangalia nyuma. Upande wa Eliza, yeye alikuwa amefika Bomani tayari. Na shangazi yake alimpangishia chumba mbali kabisa na nyumbani kwake, akiepusha Mika kuwa na hisia mbaya kwa Eliza. Maana Eliza alienda kuomba kazi kwa Mika na akaajiriwa. Baada ya Eliza kuajiriwa, alianza kufanya kazi kama kawaida na kwa utiifu kabisa. Lakini tukio la Mika kuja kila siku na kuwaambia wasimame nje huku yeye akiingia jikoni na kufunga mlango wa jikoni, hicho kitu kilimfikirisha sana Eliza.
Hadi siku moja alimfata shangazi yake na kumweleza ukweli kwamba Mika huwa anakuja kila baada ya wao kupika kila kitu. Na anawatoa nje kisha anajifungia mlango. Mamkado alipata mawazo ya haraka na kumwambia Eliza afanye anachofanya, achunguze mpaka ajue ni kitu gani hicho Mika huwa anafanya akiwa jikoni peke yake. Eliza alikubali na kuamua kufanya hivyo. Siku moja aliingia jikoni baada ya yeye na wafanyakazi wote kuivisha kila kitu. Muda wa Mika kuja ulipokaribia, aliingia jikoni na kujificha ndani ya kabati moja wapo ambalo lilikuwa tupu, kisha akafunga mlango na kutulia kimya. Mika alipokuja aliingia jikoni na kujifungia mlango kama kawaida yake huku watumishi wengine wakiwa nje. Mika alitoa chupa yenye kimiminika kizito cheupe kama kawaida yake kisha akaanza kumimina kwenye chakula. Wakati huo Eliza alikuwa akimtazama. Mwisho alitoka kabatini na kupiga kelele kwa nguvu kuita watu waje wamuone. Jamani watu njoeni muone kinachoendelea, kuna vitu anaweka kwenye chakula. Aliita watu waje haraka waone kinachoendelea. Ndani ya muda mfupi, watu walifika kwa kasi, wengine walikuwa wateja waliokuwa nje wakingoja chakula. Mika alishtuka kupita kiasi. Alishangaa Eliza ametokea wapi. Alijaribu kuficha chupa lakini tayari wateja walikuwa wamesogea na walitaka kujua kilichoendelea. Eliza alionyesha chupa aliyoshika mkononi na kuwaambia watu kwamba kuna kitu Mika alikuwa anaweka kwenye chakula chao kila siku. Watu walitaka kujua ni nini. Mmoja baada ya mwingine waliinusa kimiminika kile na kugundua ukweli wa kutisha. Zilikuwa shahawa. Watu walihisi kichefuchefu. Wengine walikimbilia pembeni na kutapika, wengine walihisi hasira kubwa kuwaka ndani yao. Ina maana kila siku walikuwa wakila shahawa za Mika. Hasira zao zilimgeukia Mika. Walianza kumpiga kwa hasira, wakihisi kudhalilishwa kupita kiasi. Mika alihisi maisha yake yako hatarini. Alipigwa hadi akaanguka chini akilia kwa uchungu. Watu waliendelea kumpiga mpaka akaanza kuomba msamaha. Aliwaomba wamsikilize akiahidi kueleza ukweli wote. Kwa hasira, watu walimpa nafasi. Mika alianza kueleza kwa sauti dhaifu, akiwa na damu usoni na maumivu mwilini. Aliwaambia kuwa yote yalitokana na kifo cha mtoto wake. Mtoto wake aliugua vibaya sana na alihitaji pesa kwa matibabu. Mika alitembea kila kona kuwaomba watu msaada lakini hakuna aliyemsikiliza. Walimpuuza, wengine wakimkejeli. Mtoto wake alifariki huku Mika akiwa hana msaada wowote. Uchungu wake ulimpeleka kijijini kwao ambako alikutana na mganga mmoja. Mika alimweleza matatizo yake, akimwambia kuwa hataki tena kuwa maskini. Alitaka kuwa tajiri na zaidi ya yote, alitaka kuwalipiza kisasi wale wote waliomkataa wakati wa shida yake. Mganga alimpatia dawa, akimwelekeza achanganye dawa hiyo na shahawa zake, kisha awaweke watu kwenye chakula. Alivyoambiwa, dawa hiyo ingewaua wale waliokula chakula chake taratibu bila wao kujua. Mika aliona hili kama njia nzuri ya kupata utajiri na kulipiza kisasi. Hivyo, aliporudi Bomani, alifungua mgahawa wake. Watu waliposikia maneno haya, hasira zao ziliongezeka maradufu. Ina maana hata wale wasiokuwa na hatia, watoto wadogo, wazee na watu waliokuwa na nia njema kwake, wote wangefariki kwa kulipiza kisasi ambacho hakihusiani nao. Walimshambulia Mika kwa nguvu zaidi. Wake zake walifika mgahawani, lakini walipomwona mume wao akipigwa vibaya, waliogopa. Walijua kuwa baada ya Mika kufa, hasira za watu zitahamia kwao.
Kwa hivyo, walikimbia kwa siri, wakijua kuwa maisha yao yalikuwa hatarini. Mika alijaribu kujitetea, lakini hakuna aliyemsikiliza tena. Mwili wake ulikuwa umejaa damu, na kabla hajapata nafasi ya kusema neno jingine, alikata roho pale pale. Mama Kado alihisi kuwa sasa biashara yake itachangamka. Hakukuwa na mshindani tena. Lakini alisahau jambo moja muhimu, watu wote wa Bomani walikuwa wamepata hofu ya kula chakula cha mgahawani. Hakuna mtu aliyethubutu kukanyaga kwenye mgahawa wake tena. Siku zilivyopita, biashara yake ilidorora. Hakuna aliyekuja. Mwisho wa siku alifunga mgahawa wake akiwa amejaa majuto makubwa. Watu wa Bomani walikusanyika wakitafuta mganga mwingine, mmoja wa kuondoa uchawi uliokuwa ndani yao kwa sababu ya kile walicholishwa na Mika. Na huo ndo ukawa mwisho wa Mika na kisasi chake. Msikilizaji, naomba unipe maoni yako. Je, Mika kwa makosa aliyoyafanya unahisi anastahili adhabu aliyopata au unahisi wananchi wamemkosea? Na vipi kuhusu Mama Kado? Umepata funzo gani kutoka kwake? Maana ndio kawasaidia watu wasiendelee kula uchafu ila kaishia kupata majuto. Nasubiri maoni yako wewe kama mtazamaji wangu. Nikuombe tu usiache kulaiki na kusubscribe katika chaneli hii. Nawapenda sana, kwaherini.